Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnati wal-afiyah. Fa inna sa'adata ad-dunya wal-akhirati wa na'imahuma mabniyun ala hadhihi al-arkan ath-thalatha. Thumma as-salatu was-salamu ala al-mab'uth rahmatan lil-alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa Uislamu na kwa sunna, kwa kumfata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kutuafu kuwa mbali na mabalaa dhidi ya dini, uzushi na kadhalika. Ndugu zangu, wallahi ondoa shaka pamoja nami, maisha mazuri ya dunia na akhera na neema zake vimejengewa katika nguzo hizo tatu. Kisha sala na salamu zimwekee aliyetumwa huruma kwa walimwengu, bila kusahau watu nyumbani kwake na maswahaba zake wote na watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya hisabu. Baada ya hapo, ndugu yetu amekasirishwa sana na tendo la mashehe kutahadharisha bid'a na maulidi. Akasema maneno makali sana, mazito na vitusi vikali. Tumsikize.
Miongoni mwa mambo ya kihuni yanayoendelewa kufanywa na baadhi ya watu ambao hawana heshima na Mtume, lakini pia wana akhlaqi ambazo ni madhmuma, chafu kweli kweli.
Miongoni mwa mambo ya kihuni, jambo gani la kutahadharisha maulidi kwa baadhi ya watu ambao kuna akhlaqu madhmuma, chafu kweli kweli, tabia chafu yani. Kisha kaweka sauti ya walimu zetu wapendwa na mashehe zetu waliotahadharisha maulidi na uzushi hapo nyumbani. Ndugu hakutosheka na matusi kama haya. Audio zake tatu zote ninazo zimejaa matusi. Kwa kweli, kabla ya kuanza mimi kutengeneza hoja na nukuu kwanza ya matusi ili kumshauri ndugu, siku nyingine ukitaka kutengeneza hoja ni vema utumie maneno mazuri kama jinsi Allah alivyotuambia kwenye Qur'ani, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, waambie waja wangu waseme maneno mazuri, shaitani atawachonganisha
Kwa hiyo pia kuna mwingine ambaye alizungumza nukta nyingine ya kuzungumzia kutokana na chakula kinacholiwa katika nini, katika maulidi, kuonesha ni kitu kibaya na hakifai. Tutatuma audio ya mtu kama huyo na yeye mumsikilize inshallah. Ya subhanallah, kwa kweli tuna jamii iliyochafuka na iliyoharibika na vichwa vibovu vya hali ya juu katika ulimwengu wetu huu.
vichwa vibovu. Kisha akarusha na akaweka sauti ya mashehe zetu, walimu zetu, wakina Abdul Jabar, wakina Zubair na wengineo ambao waliokusudia. Wallahu almusta'an. Kutengeneza hoja bila matusi ni dalili ya mtu ambaye amejikita vyema kihoja, lakini matusi kila mtu anayaweza. Sasa ndugu yangu, jitahidi insha Allah ili kufidishana na kutengeneza hoja mbele ya Allah. Kama mwenzako hatokenaika, mwambie maneno mazuri. Mimi sintokulipa hapa katika hii audio yangu kwa matusi asayia bisayia, sitafanya hivyo, bali mimi nitatengeneza hoja ili nisimamishe hoja kwako, huenda ukajirejea, na kama hukujirejea basi mbele ya Mungu niwe nimeshashusha mzigo, kwa sababu Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hata muadhibu mtu mpaka tumtumie kijumbe. Sawa. Mimi nimesikia unasifia kikao cha maulidi kwamba ni kikao mnasoma sira ya Mtume, Masha Allah, kikao bora sana Masha Allah, cha da'wa, cha kuelimishana.
Kufananiza kikao bora, kikao chenye heshima, kikao kitukufu, kikao ambacho watu wanakaa wanapeana sera, wanapeana historia, wanamzungumza mtume wao, wamekaa kwa mapenzi yao mazuri, wamekusanyika watu kutoka sehemu mbalimbali, Waislamu wamekutana, wamefurahi kwa
Sasa mimi nidhani kwamba kwenye kikao hicho mkisoma sira ya Mtume mtasoma zile hadithi zake, laisa almu'minu bit-ta'an, laisa almu'min bit-ta'an wala bil-la'an wal fahish wal badhi, mwaminifu sio mwenye kutaan wala kulanilani wala kuwa mchafu wa kauli wala Kujipa uhuru wa kusema sema yasiyokuwa mazuri. Sawa basi, kama hautomheshimu kwa elimu yake, basi hata kwa umri wake. Anakushinda umri, wanakushinda umri Sheikh, ni wakubwa kwako. Kina Abdul Jabar shafika miaka 50. Wewe kama hatuko sawa sawa na shinda mwaka mmoja au miwili. Kwenye maulidi mnakuwa mnasoma sira gani? Mnakuwa mnasoma maneno ya mtume gani? Hamsomai kwamba mtume laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, alikuwa asemi haiko pamoja, alikuwa anasema mtume sallallahu alayhi wasallam haiko pamoja nasi mtu asiyemheshimu mkubwa wetu, wa yarham saghirana, asiyemhurumia mdogo wetu. Laisa minna man lam ya'rif lialimina haqqa, hayuko pamoja nasi asiyemjulia mjuzi miongoni mwetu haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ule alisifiwa na mshairi. Ikiwa utadai kwamba wamekuchokoza, wamekuanza, fama nataqa al-awra wama radiya biha in kada nahwa al-ura sababu, hakuwahi kutamka mabovu machafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutamka uozo, hata akimlazimisha katika hilo mwenye kutukanana, hata akichokozwa. Ndo hali yake mara nyingi. Au labda ndo zile hadithi ndo mnasomaga kwenye maulidi nyingi dhaifu mbovu zilizopachikwa, miongoni mwazo walaulaka ma khalaqtu dunya, eti Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sio wewe singeumba dunia. Akisha mnakaa kwenye maulidi ndo mnafurahi tena mnamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mabeti yengine mashairi ya maajabu ajabu, miongoni mwayo laulahu ma kana mulku Allahi muntazima, kama si Muhammad ufalme wa Allah haungekuwa kwenye nidhamu, kwenye mpangilio. Subhanallah. Tuyache hayo, sio malengo yangu, nilikuwa napita tu katika kushauri. Tutengeneze hoja kielimu, tuache matusi. Acha nijibu baadhi ya hoja zako kadhaa hapa.
Kuna mtu ambaye anajalia kikao cha sampuli hicho ni kibaya zaidi ya zinaa, ni kibaya zaidi ya kunywa pombe, ni kibaya zaidi ya yale madhambi makubwa makubwa yote unayajua. Huyu anajiita ni shekhe, anajiita salafiyu, bimaana yeye ni mtu anafata mwenendo wa masahaba, mwenendo wa viumbe wa kheri waliotangulia katika karne bora, fata mwenendo wa masahaba, mwenendo wa viumbe wa kheri waliotangulia katika karne bora. Sikiliza maneno yake haya namna yalivyokuwa machafu. Yani sikiliza hayo maneno jinsi anavyoeleza, yani yale madhambi makubwa makubwa yote unayoyajua, yale mazito mazito ya mauaji, ya fitna, ya uchafu wa zinaa, wizi, yani hayo ni afadhali na ni bora zaidi ya watu kukusanyika wakamzungumza Mungu na mtume wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio mashekhe tunaowategemea leo katika nchi yetu ya Burundi, ndio mashekhe ambao tunategemea watatuongoza sisi katika yale yaliyokuwa ya haki na kuweza kutuonesha yale yaliyokuwa ya batil. Sasa leo wanatulingania kwenye batil, wanatutoa kwenye haki.
Naam, ni kweli ndio mashehe zetu tunategemea, na hawalinganii kwenye batil, wanalingania kwenye haki. Kisha maneno yake uliyabadilisha kidogo, amesema watu wa bid'a ni wabaya kuliko mzinifu, mnywa pombe na kadhalika. Lakini wanasema kwamba amesema eti watu wenye kukaa wanamtaja Mungu na mtume ni wabaya kuliko wazinifu. Hapo unafanya talbis, hajasema hivyo. Umebadilisha maneno yake, umebadilisha maneno yake tanabahi. Amesema watu wa bid'a, na hili neno ni kweli, ni kauli sio yeye ameanzisha. Kama kisu umesema wanajiita ni masalaf, masalaf ndio walisema hivyo, yeye anawafuatilia masalaf, ni kweli ni salafi insha Allah. Sufyanu Thauri ni salafi au ni katika mashehe wa Burundi, nadhani unamjua wewe kama Waislamu wa kawaida, kiwango chako pia ushafikia, unamjua vizuri Sufyanu Thauri. Anasema albid'atu ahabu ila ibilisa min almaasiya, bid'a ibilisi anaipenda kuliko maasi. Lianna almaasiyata yutabu minha walbid'u la yutabu minha. Kwa sababu maasi mtu anza akajikwamua akatubia, alikuwa na zini kweli, alikuwa anakunywa pombe kweli, Lakini kuna wakati anajificha, kuna wakati anajutia, anasikitika ndani usiku. Lakini mtu wa bid'a anajigamba. Mtu amefanya bid'a anajigamba na kama yeye iko karibu sana Mungu, ndio maana Ibilisi akapenda. Tizama kitabu al-I'tisam Imam Shatibi, bali akanukuu athari nyingine. Ibilisi anasema ahlaktu bani adama bidhunub wa ahlakuni bilistighfar, nimewahilikisha wana wa Adamu kwa madhambi, nikawaingiza wakafanya madhambi, lakini na wao pia wakanihilikisha kwa kuomba msamaha. Ya subhanallah, Ibilisi anafanya jinsi yote ufanye madhambi, lakini ukithubutu kumwomba Allah msamaha na kutubia, umemuumiza. Endelea anasema wa bila ilaha illa Allah. Na kitu kingine watu wamenishinda kwacho, la ilaha illa Allah. Najitahidi wasiseme, lakini wanaisema. Falamma raaitu dhalika bathathtu fihim alahwa, nilipoona ndivyo jinsi ilivyo kwa wana wa wanadamu, nikawaingizia matamanio, uzushi, bid'a. Fahum yudhnibuna wala yatubun, wanafanya madhambi wala hawatubu. Liannahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kwa sababu gani? Wao wanahesabu kwamba wanafanya vema. Sio kama hivyo maulidi, mtu anajiona kama Ivan amejikurubisha kwa Allah, alimpenda mtume sana, kumbe hajafanya lolote. Tazama kwenye Aljawabu Alkafi, kitabu cha Ibn Qayyim na Al-I'tisam Ash-Shatibi. Anaweza kujifikiria mwenye kujifikiria, sasa kwa nini? Mbona bid'a ni jambo lidogo tu, mbona zina, kulewa ni vitu vikubwa. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi amefanya bahthi akatuwekea njia sita zilizosababisha bid'a kuwa nzito kuliko maasi. Akasema wa ma'lum anna al-mudhnib inma dararuhu ala nafsihi wa amma al-mubtadi' fa dararuhu ala an-naw. Mwenye kufanya madhambi madhara yake yako kwenye nafsi yake. Kizini unajizuru mwenyewe, kileo unajizuru mwenyewe. Ama mtu mwenye kufanya bid'a hajizuru mwenyewe na wenye kumfuata wote. Mtu ukifanya maasi umejizuru mwenyewe, lakini unahamasisha watu, njooni njooni tufanye maulidi. Akaendelea akasema, pili, wa fitnatul mubtadi' fi asli ad-din wa fitnatul mudhnib fi shahwa. Fitna ya mtu wa bid'a ni katika asili ya dini, lakini fitna ya mtu mwenye kufanya madhambi ni kufata matamanio yake, matamanivu. Tatu, والمبتدع قد قعد للناس على صراط الله المستقيم يصدهم عنه والمذنب ليس كذلك. Mtu mwenye bid'a anawaziwia watu kuingia kwenye njia iliyonyooka ya Allah, lakini mwenye kufanya madhambi sivyo ilivyo. Walmubtadi' qadihun fi awsafi rabb wa kamalihi walmudhnib laysa kadhalik. Mtu akifanya bid'a anaweka dosari kwenye sifa za Allah na ukamilifu wa Allah, kama dini haikukamilika, lakini mwenye kufanya madhambi sivyo ilivyo. Walmubtadi' munaqid lima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wal asi laysa kadhalik. Mtu wa bid'a anakuwa anapingana na yale ambayo mtume alikuja nayo sala na salamu ziwe juu yake, lakini mfanya maasi sivyo ilivyo. Walmubtadi' yaqta'u ala an-nasi tariqa al-akhirah wal-asi bati' as-sayr bisababi dhunubihi. Mtu wa bid'a anawakatia watu njia ya kufika akhera, lakini mtu mwenye kufanya maasi atafika tu amechelewa. Kasema kwenye Aljawabu al-Kafi Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. Sheikh Muhammad Rashid Ridha katika mashekhe wakubwa wa Masri kipindi cha nyuma anasema, akaongeza la saba, anasema albid'atu kaifama kanat. Nasikiliza anavyosema, albid'atu kaifama kanat, bid'a itakavyokuwa vyovyote, iwe hafifu, iwe ndogo, iwe ya kawaida, itakavyokuwa vyovyote, iwe ni maulidi, sifatuha istidraku ala shar'i wa iftiyati alayhi, ni kukosoa sheria na kuitolea fatwa mbadala. Kwenye mukaddima wa kitabu al-I'tisam cha Imam Shatibi kasema hayo. Kwa hiyo mimi sikatai kwamba kuna wakati maasi yanashinda uzito Bid'a. Lakini hilo jambo liko na mizani. Ni pale penye ukiona watu wanaregeza jambo la bid'a, pale penye ukiona watu wanafanya bid'a, unaweza ukawaambia haya maneno kwamba bid'a ni mbaya kuliko maasi. Na ndio maana Sheikh Jalil, mwalimu wangu kipenzi kwenye qismu usul fiqh Madinati Munawwara, Muhammad bin Hussein Al-Jizani, kwenye kitabu chake kizuri kweli, na washauri watu wakisome kwa utulivu, kimezungumzia masala kwa uzuri zaidi, kiitwacho Qawaid Maarifati al-Bid'a, kanuni za kujua bid'a. Kitabu chake hicho kikisoma hutakuwa na shaka kama maulidi ni bid'a. Anasema walhasilu anna almuwazanata baina albid'a walmaasi la budda fiha min muraati alhali walmaqam, kupima na kuweka bid'a juu ya maasi inabidi mtu utizame hali iko vipi. Waatibari almasalih walmafasid, inabidi utizame maslahi na madhara. Waatibari almasalih walmafasid wanadhari ila maalati alumur, na kutazama utakaposema bid'a ni mbaya kuliko maasi itakuwa vipi mwisho. Fa inna tanbiha ala khuturati albid'a walmubalaghati fi ta'dhim sha'niha yanbaghi alla yufdhi fi alhali au almaali ila alistikhfafi bilmaasi watahqiri min sha'niha. Mtu ambaye anataka kuonyesha kama bid'a ni mbaya kuliko maasi inabidi atazame hali isije kutokea watu wakaona aha, kumbe maasi tuyafanye. Inabidi mtu atanabahi hapo. Yani namfahamu shehe kwamba ikiwa mtu ndo bid'a iko mbele ya macho yako, unaona watu wanairuhusu, inabidi uambie maneno makali kuonyesha kama bid'a ni mbaya kuliko maasi, kama jinsi walivyofanya mashehe zetu. Lakini pia ikiwa kama ni watu kwenye maasi, usiende kuambia maneno kama jamani, bana jifanyieni bana, si afadhali mfanye hayo kuliko bid'a, jifanyieni. Au si watahadharishi vikali sana kama bid'a, kwa sababu maasi ni afadhali kuliko bid'a. Kwa hapo maasi yanakuwa ni mazito kuliko bid'a. Kwa hiyo ikiwa ni wakati wa kuwatahadharisha watu ambao wanafanya jambo hilo, unaweza ukatumia maneno kama haya ya kisalaf, wala hamna lawama yoyote. Sema tu tuwe munsifun, tuwe kidogo waadilifu, tuseme huenda ndugu yetu ye anaona kwamba maulidi sio bid'a kweli, anza kuwa anasema mimi nakubali kama bid'a ni mbaya kuliko maasi, baada ya hizi dalili anza kukubali, lakini akasema lakini maulidi sasa sio bid'a kwa sababu pako khilafu ya ulama. Hapa ni kweli. Sasa tumalize huu mzozo kiuadilifu, ndugu yangu, ingekuwa ni hivi: sisi tunaona kama maulidi ni bid'a kwa sababu ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba hawakuifanya, kama jinsi alivyosema as-sahabiyu al-jalil Hudhaifa, eti kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbadu biha, kila ibada maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuifanya, nyinyi msiifanye. Huyo ni Hudhaifa, sahaba wa Mtume, Allah mridhi, ndio anasema. Fa inna al-awwala lam yada' lil-akhir maqala, kwa sababu wa mwanzo alimaliza yote, hawakutaka kuwachosha atakaokuja baadaye. Akamalizia nasaha yake sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, fattaqullaha ya ma'shara al-qurra khudhu tariqa man kana qablakum, mcheni Allah watukufu wasomi, chukueni njia iliyokuwa ya wale waliokuwa kabla yenu, chukueni njia ya kabla yenu. Sasa swali ni kwamba maulidi tunakubaliana hawakuifanya, sisi tunaona kwamba ni bid'a, kwa hiyo ina haki ya kuhukumiwa kwamba ni mbaya kuliko maasi katika kutahadharisha watu wenye kuifanya. Lakini kama utaona kama hapana, maulidi sio bid'a kwa hoja zako ambazo utakazokuwa, sasa sio njia ya wewe kuwatukana ikiwa wao baada ya huyu utafiti wakagundua ni jambo Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba, kwa hiyo ni bid'a, wana haki ya kusema maneno hayo kwamba bid'a na watu wa bid'a ni wabaya kuliko watu wa maasi. Na wewe kama unaona kama sio bid'a, sema mimi naona sio bid'a. Hapo sasa inakuwa ni wakati wa kueleweshana kuhusu je, maulidi ni bid'a au sio bid'a. Mkieleweshana, upande wenye unaona kama maulidi ni bid'a wakakinaika, basi hapo wanafika wanajirejea, hawarudi kuisifia maulidi kama ni mbaya kuliko maasi. Lakini pia ikiwa nyinyi mnaona maulidi ni sawa, ni sunna, mkijirejea pia mnasalim sawa, endeleeni mnaita kwamba maulidi au bid'a ni mbaya kuliko maasi. Na ikiwa kama kila mtu atabaki kivyake, wenye kusema kama maulidi ni bid'a wakabaki kivyao, na wenye kusema kama maulidi si bid'a wakabaki kivyao, na ndiyo dhana kubwa. Chambo cha Umar bin Abdul Aziz kwa kujisemea rahmatullahi alayhi, ala wa inni ualiju amran la yu'inu alayhi illa Allah, nataka kutibu jambo, nataka kuondosha jambo, nataka kulingania jambo, hatonisaidia kwa isipokuwa Allah. Qad fanya alayhi al-kabir wa kabura alayhi as-saghir wa fasaha alayhi al-a'jami wa hajara alayhi al-a'rabi hatta hasibuhu dinan la yarawna al-haqqa ghayra. Jambo ambalo nataka kulilingania, Allah nisaidie kwalo, maana mkubwa alizeeka kwalo, mdogo akakomaa na akakaza akakua kwalo, na hata asiyejua kuzungumza mbedui akawa mfasaha kwalo, na watu wakahama kwalo. Labda mtu ameingia Muislamu kwa sababu ya jambo hilo, mpaka wakazani kama ndio dini, hakuna haki kinyume nalo. Kwa mtu akikulia kitu inakuwa ni vigumu kubadilika. Ala kulli hali, huu ndio uadilifu, badili ya kuwatuhumu kama hawa wako na akhlaq dhamima, wako na tabia mbaya, wako na sijui vichwa vibovu. Huyo ndio uadilifu. La, wako na hoja katika maneno yao hayo, hasa ikiwa kwamba watakubali na ikiwa kama kauli yao ni haki kwamba maulidi ni bid'a, wako na haki kusema hilo, kwa sababu Sufyanu Thauri hakubagua bid'a kinyume na bid'a. Ulama wakaendelea sapoti maneno yake haya, hawakubagua bid'a kinyume na bid'a. Kwa hiyo mashekhe zetu wako na haki katika hilo jambo. Kwa hiyo hapa masala ni kuhusu sasa maulidi, je, ni bid'a au si bid'a, ili yashabihishwe na yawekwe katika hicho kiwango kwamba ni mazito kuliko maasi. Hoja yake ya mwisho ametoa mifano kwamba, na kabla hiyo hoja anasema kwamba ulama wakubwa ambao wamejihusisha maulidi, basi italazimika kwamba na wao ni watu wabaya kuliko wazinzi, ni watu wabaya kuliko walevi, na atakayethubutu miongoni mwao kuzungumza kauli ya mmoja katika hao ulama katika msikiti wake ni munafiki. Tumsikilize ili watu wasizani kama nimemsemea uongo.
Haya ni matatizo ya jamii tulionayo na fahamu namna gani zilivyokuwa mbovu katika kuelewa masala ya sharia.
Sasa fahamu sio mbovu, wako na hoja ni sheitani.
Nimezungumza kwenye ile audio ya mwanzo nikasema hawa mashekhe hawa kutokana na kwa mujibu wa mashekhe wakubwa tunaowategemea waliyekubali swala la maulidi, ni kusema na wao shutma hii inawapata. Maana yake wale wote wakina Ibn Hajari al-Asqalani, wale wakina Imamu Suyuti na wengineo katika maulama wakubwa, maana yake wote ni watu wameruhusu kitu kichafu, wameruhusu kitu kibaya, wamesapoti kitu kisichofaa. Kwa hiyo na wao ni watu wabaya, hawafai kuweza kufanyiwa muamala wa aina yoyote. Kwa hiyo hii ni devoir kama jinsi nilivyozungumza, nikasema ya kwamba wachunguzeni katika maneno yao, katika hutuba zao za Ijumaa na katika mawaidha yao, Mkiwasikia wanawazungumza hawa mashekhe, hawa maulama wakubwa tuliowataja walioruhusu maulid, basi muwape sifa ya unafiki. Hawa ni viumbe wa shari na fitna. Anasema kukusanyika katika kikao hiki.
Sio lazima abadan. Subhanallah, haya mambo mimi napenda kusikia watu wenye kutetea maulidi wanayasema, hata kwenye baadhi ya midahalo nimeiona Tanzania, Mombasa, wanasema hili neno ukimhukumia mathalan Albarzanji kwamba amesema vitu vya uongo kwenye kitabu chake, maana yake ni muongo. Ukihukumu maulidi kama ni bid'a, maana yake waliosupport katika ulama wakubwa na wenyewe ni watu wa bid'a. Na ukinukuu maneno yao baadaye kwenye misikiti yako, basi unakuwa munafiki. La wallah, kinyume ndugu zangu, misingi ya dini haisemi hivyo jamani. Bwana, mambo yako wazi kabisa katika sheria. Laisa kullu man waqa'a alayhi al-kufru fahuwa kafir, wa laysa kullu man waqa'a alayhi al-fisqu fahuwa al-fasiq, wa laysa kullu man waqa'a alayhi al-bid'a fahuwa al-mubtadi'. Sio kila mtu ambaye akifanya ukafiri anakuwa ni kafiri, sio kila mtu ambaye akifanya uovu anakuwa ni muovu, sio kila mtu akifanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a. Hii ni kaida inajulikana, laisa kullu man waqa'a alayhi al-kufru swara kafiran au kama yaqulun, wa laysa kullu man waqa'a alayhi al-fisqu swara fasiqan, wa laysa kullu man waqa'a alayhi al-bid'a swara mubtadi'an. Sio kila mtu mwenye akifanya jambo la uovu anakuwa muovu, sio kila mtu akifanya jambo la bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a. Subhanallah, mtu anaweza kafanya bid'a kwa kujitahidi, lakini akakosea. Ikhlasi yake na uchamungu wake ukamwokoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndivyo tunavyowazania hawa ulama wakubwa, tutanukuu kauli zao usiku na mchana. Bali mimi nafundisha kitabu cha Ibn Hajar Fathul Bari kila Ijumaa, Jumapili, na itakidi kama ni mwanadamu anaweza kukosea akakariri kitu cha bid'a, lakini ikhlasi yake angekariri laiti angejua. Mbona hili liko wazi? Mimi naomba watu wenye wanalitamka hili, hasa hasa kwa watu wenye kusapoti maulidi, watanabahi. Hii ni kosa kabisa kimanhaji na ni kosa kielimu. Niko na nukuu hapa nyingi za ulama. Chukua tu moja ya Ibn Taymiyyah. Baada ya maneno marefu alifikia kusema rahmatullahi alayhi, fanahnu nastadillu bikauniha bid'a ala anna ithmaha akbar min naf'iha. Bid'a hata ikiwa manufaa, alizungumza maneno mazuri huko juu, lakini miakata ili uelewe. Anasema bid'a hata kama inaweza ikapatikana manufaa, pasa pakapatikana kwenye bid'a manufaa, lakini madhara yake ni makubwa na dhambi zake ni kubwa. Wadhalika huwa almujib linnahi, na hilo ndio linasababisha bid'a kukatazwa. Wa aqul, anasema Ibn Taymiyyah, inna ithmaha qad yazulu an ba'd al-ashkhas limu'aridin lijtihadin au ghairihi. Dhambi na makosa yanaweza kumuondokea ya bid'a mtu kutokana na sababu fulani, imma ni alimu mkubwa amejitahidi katika hilo jambo akakosea, au kwa sababu zingine. Sio kila mtu akifanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a mpaka tuache kauli yake. Inaweza kuwa kufikiwa na hoja, inaweza kuwa hoja imemfikia hakuielewa kwa ikhlas, lakini sio kwa kuigia na kwa kufata ya wazazi ambao mtu amekulia kwayo. Ajib, unaenda kwa Ibn Hajar, kwa Suyuti, unashangaa kuona eti ni ulama wakubwa wamesapoti maulidi. Wewe hujua hata katika masalaf wakubwa kuna watu ambao wamesapoti baadhi ya mambo ya bid'a. Anasema Dr. Jasim Muhammad Al-Yasin, kathirun min mujtahidi salaf wal khalaf qad qalu wa fa'alu ma huwa bid'a wa lam ya'lamu annahu bid'a. Allahu akbar! Wengi katika wenye kujitahidi mashehe wa kisalaf na hata waliochelewa, kuna ambao wamesema kitu au wakafanya kitu cha bid'a, lakini wao hawakujua kama ni bid'a, masikini, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Imma li ahaditha dhaifa dhannuha sahiha, huenda kuna hadithi fulani dhaifu wao wamezani kama ni sahihi, zinawaelekeza kwenye jambo fulani. Wa imma li ayatin fahimu minha ma lam yurad minha, au labda ni aya yeye akaifahamu kinyume na jinsi aya ilivyokusudia. Wa imma lira'yin ra'awhu wa fil mas'alati nusus lam tablughhum, au ni rai yeye ameiona kwenye mas'ala, kumbe pako dalili zingine zinakataza jambo hilo, yeye hajui maskini.
Kwa hiyo hapana kuchukua hoja ya kutereza kwa baadhi ya ulamaa kwa kujitetea kwenye mambo ambayo dalili zimethibiti waziwazi kama ni bidaa. Maulidi dalili ziko wazi wazi kama ni bidaa. Hilo ni jambo labda ndo tueleweshane kwa hilo jambo, tueleweshane, tutoleane dalili, lakini sio kuwalaumu watu wanaposema kama mtu mwenye kufanya bid'a ni mbaya kuliko mwenye kufanya maasi, kuwavisha matusi na kusema kwamba vichwa vyao vichwa vibovu, akhlaq dhamima, tabia mbovu. Sio katika usulubu wa dawa. Maali Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh anasema hukumu tatu za kisheria kumwita mtu kafiri au kumwita mtu bid'a, mtu wa bid'a, wayalihi alfasiq, kumwita mtu ni muovu. Aendelea anasema kwa maneno yake eti la talazu baina alkufri walkafir falaysa kullu man qama bihi kufrun fahuwa kafir. Havilazimishani, sio kila mtu ambaye kasimamikiwa na ukafiri kafanya ukafiri yeye ni kafiri. Thunaiya ghairu mutalazima, ni vitu viwili havilazimishani. Walaysa kullu man qamat bihi bid'ah fahuwa mubtadi' walaysa kullu man fa'ala fusuqan fahuwa fasiq. Si kila mtu akifanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a, kama si kila mtu anapofanya uovu anakuwa ni muovu. Hoja yake ya mwisho anasema ulama wao na wenyewe wametofautiana kama kitu fulani ni cha bid'a na mwingine anasema si cha bid'a. Sasa na wenyewe wanachukua hizo sifa kama ni wabaya kuliko wafanya zinaa, walevi. Hiyo kwanza hoja tushasema isitumiwe. Labda mtu aseme je, na wenyewe wanakuwa ni watu wa bid'a?
Wenyewe kwa ikhtilafu zao zilivyojiri baina yao, kuna mambo mengine ambayo waliingiza wakapeana wakatoleana na hukumu ya bid'a katika kitendo hicho. Ukitazama mfano, hebu tutizame mifano kama hii. Mfano, ukitazama katika swala la mikono, yani mtu unapokwenda kwenye rukuu, unatoka kwenye rukuu unarudi kwenye itidali, kuna swala la kurudisha mikono hapa kwenye kifua. Wahabi wengi ili jambo wanalifanya kwa nafasi kubwa sana. Albani jambo hilo ameliita kuwa ni bid'a, lakini ukimtazama Ibn Baz yeye kalipitisha na kasema kuwa swala hilo linafaa na la kisunna. Mmoja anasema ni bid'a, mwingine anasema linafaa. Kwa hiyo wanataka tuchukue ya kwamba kwa mujibu wa kauli ya yeye mwenyewe Albaniyu kusema kuwa hilo swala ni bid'a, kwa hiyo ni kusema Ibn Baz tumwite kuwa ni mubtadi'un, ni muhdithu, mtu ambaye anayezuazua mambo, na yeye tumweke katika kismu hiyo sawa na kauli zao. Lakini pia kwa kauli ya huyu anayesema ya kwamba hawa watu wa bid'a na watu wanaofanya jambo la bid'a ni libaya zaidi hata ya kufanya madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo wale wote kwa mujibu wa Albani, wale wote ambao wanaoweka vifua vyao, yani mikono yao kwenye vifua baada ya kutoka kwenye rukuu, maana yake ni kusema na hao wanafanya kitendo kilichokuwa kibaya zaidi hata ya kuzini, zaidi hata ya kuiba, zaidi hata ya kupora na kuua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndivyo kisa alivyotengeneza hoja kama mlivyoisikia. Ajib, ni ajabu wallahi, ajabu. Lakini inshallah tutakuwa tunaeleweshana, kwa sababu ndio hivyo, elimu ni bahari. Na kitu cha muhimu tu ni mtu kuwa na ikhlas na kusikiza hoja. Mtu ukiona umeteleza sehemu unajirejea. Kwa kweli masala ya Sheikh Al-Albani kusema kurudisha mikono kwenye kifua ni bid'a, na Ibn Baz na wengine wanasema kama sio bid'a, hailazimiki hawa wawe ni watu wa bid'a. Tushabainisha hilo, ni masala ya khilafia, ni kama masala ya kifiqhi. Ulama wameendelea na tofautiana kwenye masaili ya kifiqhi na hawakuamana na hawakuchukiana, hasa hasa katika yale masala ambayo ni mazito, haki kusema ionekane kunaomba juhudi kubwa, ni masala yote kuna dalili ha?
Licha ya masala kwanza ya maulidi ambayo upande wa kusapoti maulidi dalili zao zina nguvu, lakini masala yengine kama hayo ya kifiqhi ni masala tofauti. Ni kawaida kuanzia huko zamani. Ni vitu vingapi ambavyo Abu Hanifa amekariri wengine wakaona kama ni bid'a? Ni vitu vingapi Imam Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad bin Hanbal yeye anaona kama ni hivyo, wengine wanaona ni bid'a. Sio kawaida tangia zamani, sio leo tu hayo masala. Ulama hata wakitofautiana, huyo akasema hichi kitu ni bid'a, mwingine akasema si bid'a, msingi ni mmoja. Anasema Sheikh Shahata Muhammad, qad yujad khilafun mu'tabarun fi amrin ma hal huwa min albid'a am la, imma bi'tibar alkhilaf fi fahmi aladilla. Inaweza kupatikana khilaf inayokubalika inaeleweka kwenye jambo fulani, ni bid'a au sio bid'a. Labda ni jambo wametofautiana tu upande wa ufahamu kwenye dalili, au bi'tibari alkhilaf fi sihhati dalil, au wametofautiana tu kuhusu je, hii dalili ni sahihi. Baadhi wakasema ni sahihi, wakaona ile jambo ni sunna, na baadhi wakaona ni dhaifu, wakasema ile jambo ni bid'a. Lakini wote wanakubaliana kwamba jambo lenye mtume hakufanya ni bid'a, lakini wanatofautiana, je, alilifanya au hakulifanya. Sio kama msingi ni mmoja jamani, mambo yanaeleweka kweli maskini. Tumwache basi mlango Sheikh Albani mwenyewe ajisemee. Haya maneno ameyasema Sheikh Shahata kwenye kitabu chake kizuri sana, tunawashauri wanafunzi wa ilmu kwacho, kiitwacho Kashful Bid'a wa Radd ala al-Luma. Tumwachie sasa Sheikh Albani ajisemee mwenyewe. Sheikh Albani, unatuhumiwa hapa, unasema kama mtu akirudisha mikono kwenye kifua amefanya bid'a. Je, unambidiisha Ibn Baz? Na masaili yengine ametoa mifano mingi. Ametoa mfano mwingine wa hitma, dua ya hitma Qur'an. Tumwache Sheikh Albani ajibu kwenye salatu tarawih karatasi ya 41, anasema ukishajua hivyo kama tunasema ni bid'a kuzidisha rakaa za tarawih zaidi ya 11 au 13, haina maana kwamba nudallilu au nubaddi'u man lam yara dhalika min al-ulama'i as-sabiqin wal-lahiqin kama qad dhanna dhalika ba'd an-nas wattakhadhuhu hujjatan lit-ta'n alayna tawahhuman minhum annahu yalzamu min qawlina. Tukishasema hivyo haina maana kama tunambidiisha au tunamweka katika upotovu katika mwingine ambaye haoni hivyo katika ulama wa zamani mpaka wa leo, kama jinsi wanadhania baadhi ya watu wakafanya kama ni hoja ya kututia dosari. Anasema eti mawahabi ndio wanafanya sana hivyo. Na hiyo hoja nishasikia baadhi ya watu wenye kutetea maulidi waitumia sana. Nishasikia baadhi ya watu wenye kuona kama katika dini pako bid'a nzuri wanaitumia sana hii hoja. Tanzania, Kenya huko wanadhani kwamba walipata hoja ya nguvu, kumbe wameshikilia nyumba ya tandetande. Anaendelea Sheikh anasema min qawlina bi anna al-amra al-fulani la yajuz au annahu bid'a anna kulla man qala bijawazihi wastihbabihi fahuwa dalun mubtadi'un. Tukisema kama hili jambo halijuzu au ni bid'a, wanadhani baadhi ya watu kwamba mwenye atalikubali au atalisupport kama ni sunna anakuwa ni mtu mpotovu, mtu wa bid'a. Kalla, hapana. Fa innahu wahmun batilun wa jahlun balighun. Atakayedhani hivyo ni kosa batil kabisa na ni ujinga wa hali ya juu. Wallahi ni sahihi, kwa sababu masala ya kusema hichi kitu ni bid'a na wengine kusema si bid'a kuanzia wakati wa maswahaba. Sheikh atatoa mfano Sheikh Albani anaendelea anasema lianna albid'ata allati yudhammu sahibuha أو تحمل عليه الأحاديث الزاجرة عن البدع إنما هي طريقة في الدين مخترعة أو مخترعة تضاه الشريعة يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله سبحانه. Kwa sababu bid'a ambayo mwenye nayo anavishwa misumari ya moto, hadithi za kukaripia bid'a zina anabebeshwa, ni ile njia iliyoanzishwa inapingana na sheria, mwenye nayo anakusudia kuipitia kuzidisha katika kumwabudu Allah. Faman ibtadaa bid'atan yaqsudu biha almubalagha fi at-ta'abbudi Wa huwa ya'lamu annaha laysat min ash-shar fa huwa alladhi, yule mtu ambaye atafanya bid'a kwa kukusudia kuzidisha katika ibada na ye anajua kwamba haiko kwenye sheria, huyo ndio dalili zinamhakikikia. Wa amma man waqa'a fiha duna an ya'lama biha wa lam yaqsud biha almubalagha fi at-ta'abbudi fala tashmaluhu au fala tashmaluhu tilka alahadith mutlaqa. Ama mtu ambaye atafanya bid'a bila ya kukusudia wala hajui, hadithi hazimhakikiki, wa inma hadithi zinamkusudia almubtadi'a, wale watu wa bid'a, alladhina yaqifuna fi tariqi intishari sunna, wale ambao wanasimama kwenye njia ya kuziwia yani wanaziwia njia zilizozagaa za sunna, wanaziwia sunna zisizagae. Wayastahsinuna kulla bid'a biduni ilmin wala huda wala kitabin munir bal wala taqlidan li ahli alilm wadhikr bal ittibaa lilhawa. Wale watu ambao wakiona kila bid'a wanaikubali bila ya elimu wala ya uongofu wala kitabu chenye nuru, bali hata kuwaigia basi ulama, bali wanafata matamanio yao, wa irda lilawam, na kuwaridhisha watu wa kawaida tu. Wa hasha an yakuna min haulai ahad min alulama almarufin biilmihim wa sidqihim wa salahihim wa ikhlasihim. Ni haiwezekani ulama ambao wanajulikana kwa elimu yao na ukweli wao na uchamungu wao na ikhlasu yao, akawataja ulama wanne, haiwezekani wakawa katika hiyo hali kufata matamanio na kuridhisha wanadamu. Naam, qad yaqa ahaduhum fima huwa khata'un shar'a walakinahu la yu'akhadh ala dhalika bal huwa maghfurun lahu wa ma'jurun alayhi kama sabaq. Naam, hata ulama wakubwa kuna ambaye anaweza kufanya kosa kisheria lakini hachukuliwi katika hilo kosa. Anaendelea sema hapo basi, mtaka haki ameshabainikiwa kwamba anna hadha alkhata min naw'i albid'a fala yakhtalifu alhukm fi kawnihi maghfuran lahu wa ma'juran alayhi. Kosa ambalo alim anaweza kalifanya ni bid'a, haikatazwi au amesamehewa alipwe thawabu kwayo, li'annahu waqa'a an ijtihadin minhu, kwa sababu amejitahidi. Akaendelea Sheikh Al-Albani anasema maneno mazuri mengi mpaka akafikia kusema nikiyafupiza, na hakuna hata alimu mmoja yuko na shaka kwamba min haythu kaunihi khata baina wuqu'i al-alim fi al-bid'a dhannan minhu annaha sunna wa baina wuqu'ihi fi al-muharram wa huwa yadhunnu annahu halal. Hamna tofauti. Alim shehe mkubwa akafanya bid'a, yeye anajua ni sunna, akafanya jambo la haram, yeye anajua ni halali. Fahadha kullu khata, fahadha kullu khata, ni kosa, wa maghfurun, anasamehewa. Akaendelea anasema ulama wameendelea wakitofautiana tena kutofautiana kukubwa na kutumia maneno makali kwenye kitendo fulani kwenye kauli fulani, lakini la yudallilu ba'dhum ba'dha wala yubadi'u ba'dhum ba'dha, lakini hawabidishani, hawawekeni kwa upotovu, bali jambo la kawaida. Sasa mimi siku nimesikia hii hoja nasikia naona ajabu sana. Haya mambo yanajulikana katika fiqh. Tazameni kwenye fiqh. Alimu anasema mziki ni halali, mwingine anasema kama mziki ni uovu, lakini hailazimiki kama yule aliyesema ni halali kwa muovu. Kama amejitahidi. Kuanzia wakati wa maswahaba khilafu ipo, tena mifano ni mingi. Chukua mfano wa kwanza. Sheikh Al-Albani ametoa mfano swala ya msafiri. Ulama wako na tofauti kuanzia wakati wa Mtume, maswahaba. Kuna wenye wanaona kwamba ukisafiri ni lazima usali rakaa mbili kwenye sala za rakaa nne, na ukisali rakaa nne kwenye safari umefanya bidaa. Wako maswahaba. Ibn Umar alisema salatu al-musafir rak'atan man khalafa sunna kafar, sala ya safari ni rakaa mbili, atakayekhalifu sunna amekufuru. Sikia, ametumia neno lizito Sheikh. Ukisali sala ya safari zaidi ya rakaa mbili umekufuru. Na wako maswahaba wamesali. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu amesali rakaa nne Mina. Ibn Umar ambaye ndio fatwa yake alikuwa akisali nyuma yake anasali nne, akisali peke yake anasali rakaa mbili. Bali hata Ibn Mas'ud alikuwa anaona ni rakaa mbili. Alipofikiwa na walipomfikishia kama Uthman anasali rakaa nne Mina, Istarja, amesema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kama jinsi ndugu yetu tumemsikia hapa anasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hawa watu wanza kusema kwamba kuikaa kwenye kikao unamtaja Allah na mtume ni kama ni zaidi ya zina na ulevi. Na Ibn Mas'ud amesema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kweli anasali rakaa 4, lakini hakusema kama Uthman mtu wa bid'a. Kwa nini? Hata ya Ibn Umar kumbidisha hakusema kama mpotovu, li'annahu ya'lamu anna Uthman radiyallahu anhu lam yatim ittiba'an lilhawa ma'adha Allah, bal dhalika yajibu an ijtihadin minhu, wa hadha huwa sabilu alwasat alladhi nara min alwajibi 'ala almuslimin an yattakhidhuhu lahum tariqan lihali alkhilafat alqa'imati bainahum. Hakusema Uthman mtu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu tunajua yaqeen kwamba Uthman hawezi kufanya hivyo kufuata matamanio. Kufanya hivyo kwa sababu ya ubwabwa, kufanya hivyo kwa sababu ya kuridhisha waumini wako, kufanya hivyo kwa sababu ya kurithi yeye ulikuta wazazi. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Wakiambiwa fateni ambayo ameshusha Allah, wanasema tunafuata ambayo wazazi wetu tumewakuta kwayo. Allah analaumu watu kwenye Qur'an. Sheikh Al-Albani anaendelea anasema, na hii ndio njia ya kati kwa kati ambayo lazima kwa Waislamu waichukue hiyo njia, ndiyo njia ya kumaliza tofauti zetu. An yahjura kullu minhum, an yajhara kullu minhum bima yarahu huwa sawabu almuwafiq lilkitab was sunna sharita alla yudallila wala yubaddi' man lam yara dhalika li shubhatin aradat lahu li'annahu huwa at-tariq al-wahid. Akaendelea anasema Sheikh, kila mtu adhihirishe kauli yenye anaona kama ndiyo haki, kwa sharti usiseme atakaye kukhalifu usimwite ni mtu wa bidaa, usimwite ni mtu wa upotovu. Labda kuna shubha imemfikia, kuna shubha iko nayo, labda anaona kwamba ndiyo haki, labda hakuelewa, hafati matamanio. Hii ndio njia sahihi, na ndio maana mashehe zetu hawajasema fulani bin fulani ni mtu wa bidaa, bali walisema watu wa bidaa ni wabaya kuliko wazinifu. Kauli yao nzuri kabisa. Wangetaja fulani bin fulani ni mtu wa bid'a na kitendo chake hicho ni mbaya kuliko mzinifu, hapo ni kosa. Lakini hawajasema hivyo, maskini hawajasema. Kayasema haya maneno kwenye swala tarawih, maneno mazuri sana. Wallahi sikutegemea kama audio yangu inaweza kufika hapa pote, wallahu almusta'an. Katika kumalizia, namgeuzia sasa kibao ndugu yetu, naomba utujibu liswali ili tueleweshane wala sio kubishana insha Allah, kwa kutaka kufikia malengo mazuri. Yaani nguo naigeuza naivaa sasa kiundani. So sema kama sisi ulama wetu wametofautiana, baadhi wakasema hichi kitu ni bid'a, wengine wakasema hichi kitu ni sunna. Tumeshajibu. Sasa na sisi tunakuuliza, tunajua kwamba maulidi hakuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala karne tatu bora zikufanya maulidi. Wenye kukubali maulidi na wenye kukataa hilo wanalikubali kama maulidi haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi ni katika watu wanakubali maulidi, lakini yeye anakubali kama maulidi ni bid'a, haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakasema japokuwa ilikuwa wakati wa Mtume ni bid'a hasana, ni bid'a hasana kama jinsi alivyosema Subki na akasema Suyuti, kama maulidi ni bid'a hasana, yani haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni uzushi mzuri. Swali sasa, ni kipimo gani tutajua uzushi mzuri na uzushi mbaya? Nyinyi kwenu uzushi mzuri ni upi? Naam, jibu lenu ni kwamba uzushi mzuri ni kile kitu ambacho kimewafiki sheria, hata kama sheria haikukitaja, nasema kama ni bid'a nzuri. Maana ni kitu ambacho sheria haikukikataa. Ikija dalili imekataa kitu ndiyo bid'a, lakini kama sheria imekinyamazia ni kitu kizuri, basi ni bid'a nzuri. Sawa, hiyo ndio taarifu yenu.
Lakini sasa mbona ndio swali linatengenezwa hapo, mbona tunaona ulama ambao wanakubali pako bid'a nzuri wako na mgongano katika hilo. Kuna vitu ambavyo ni vizuri havipingi sheria, walivikariri kama ni bid'a. Hivyo vitu vipo. Toa mfano, mifano ipo mingi tu. Al-Izz ibn Abdissalam ni katika ulama wanaona kama pako bid'a nzuri, lakini ameharamisha salatu raghaib. Salatu raghaib ipo wapi dalili ya kuiharamisha mpaka iwe ni bid'a sayyi'a? Abu Shama mwalimu wake na Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Ba'ith ala inkari al-bid'a aliharamisha katika sala, katika jeneza, mnapobeba jeneza, kuambia watu semeni au waambie watu istaghfiru lahu ghafara Allahu lakum, muombeni msamaha Allah kusameheni. Sasa ipo wapi dalili kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaharamisha jambo hilo? Mbona sisi tunaona kwa taarifu yenu, kwa kutambulisha kwenu bid'a nzuri ni maneno mazuri, ni dhikri. Aliharamisha kusali kablia ya Ijumaa, sema Ijumaa haina kablia. Kusali ni kitu kizuri, mbona haiendani na taarifu yenu? Imam Nawawi ni katika watu wanaona kwamba bid'a nzuri, haiendani na taarifu yenu. Alikataza swala ya sunna baada ya sa'i baina Safa wal Marwa. Na sala sio kitu kibaya, kipingi sheria, kinawafiki sheria. Imamu Suyuti yeye katika watu ambao waliandika hata vitabu vya kutetea maulidi, lakini iko kitabu chake kinaitwa Al-Amru Bittiba' wan Nahyi 'anil Ibtida'. Katika kitabu chake hicho aliharamisha salatu raghaib, akasema ni bid'a, na akakataa watu kukusanyika kwenye kilio, akasema ni bid'a, na akasema kuweka nia ya swala kwa kutamka uswali arba salawat, usalli arba rakaat salata dhuhr, anasema kama ni bid'a. Ukisema kama kitu wanavyofanya wasufi wengi au wanaojinasibisha kwa Imam Shafi'i. Sasa mbona tunaona kama nia ni kitu kikhalifu sheria? Dalili iko wapi ya Mtume kukikataza hichi kitu? Jibu sasa litoke hapo. Mzani wa kujua bid'a nzuri uko wapi? Ikiwa kwenu bid'a nzuri ni kitu ambacho hakikhalifiani labda na dalili ya kisheria, mbona hapa hivi vitu havikhalifiani na dalili ya kisheria, lakini wanaopasisha bid'a hasana walikikataa? Tunaomba jibu ya hilo swali. Barakallahu fikum.
Nusra